Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo na karibu katika kitengo chetu cha mahojiano. Mimi ni Elvis Musanyi na leo hii nimemtembelea jamaa mmoja kutoka kaunti ya Busia ambaye amesema kuna hadithi ya kuvutia. Labda hujambo mwenzangu?
Sijambo kaka.
Jina kwa faida mtazamaji wetu.
Kwa majina ni Douglas Obara kutoka Busia County, na hii ndio historia ya maisha yangu. Niliingia shule ya primary mwaka wa 1996 na nikafanya mtihani wangu wa primary mwaka wa 2004. Mwaka wa 2005 nikaingia secondary school na nikafanya mtihani wangu mwaka wa 2008 na nikafaulu kupata grade ya B+. Mwaka wa 2009 nikakosa fedha ya kuingia chuo kikuu. Kanibidi nimeanza kuhustle, yani ile hustle ya kata miwa. Kata miwa hiyo mwaka wa 2009, 2010, 2011, 2012. Nikaona kazi imekuwa ngumu, nikaanza kudishinia, nikaanza kuchoka choka hivi. Kanibidi nimetafuta kazi ingine. Kanibidi nikaenda Nairobi nikaanza kufanya kazi ya security. Hiyo ni 2013 hadi 2015. Hapo at least nikapata fedha ambayo ingeniwezesha kuingia chuo. Mwaka wa 2016 nikaingia chuo ambayo ni Nairobi, University of Nairobi main campus. Nikasoma 2016, 2017, 2018, 2019, nikagraduate 2019 degree in building and construction technician. Nilipomaliza 2022 nikapata kazi. Nimefanya kazi hadi mwaka huu 20, huu mwaka huu 2024 mwezi wa tatu nikawa promoted, nikawa head of engineers in county government.
County government ya wapi?
County government of Busia.
Naam, shukrani mwenzangu kwa hadithi yako.
Asante.
Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natamatisha kitengo hichi cha mahojiano. Mimi nimekuwa wako.